Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe juu yenu nyote waumini wa Kiislamu. Na nimtakie rehema mtume wa umma, mtume wangu kipenzi cha Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama, Nabii mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwatakie rehema maswahaba wote wa bwana mtume na waumini wote na kila Muislamu atakayefuata sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wacha Mungu na atupe imani ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliposema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu katika Qur'ani sura ya 3 ya 19, alijua kwamba kuna watu wataleta dini za kwao. Lakini Mungu baada ya kujua wataleta dini zao, akaona dini zao zibaki kuwa zao, lakini niwaambie wanadamu, ya Mungu ni moja tu ambayo ni Uislamu. Na bado Mungu akaona hata hatanielewa hao watu, akatoa nyingine akasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu katika sura Al-Imran, Mungu akasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Mungu anatuonyesha kwamba watu wote wasimame kwenye dini moja ya Uislamu. Ukichagua dini ambayo sio ya Uislamu, Mungu anaonyesha, anakuambia utakula hasara. Bado Mungu akaenda mbali zaidi, akaeleza kwamba mtu ili atende wema wake ukubalike katika Qur'ani sura 40 aya 40, ni lazima awe Muislamu atakayetenda wema, awe Muislamu mwanaume au mwanamke, au wataingia peponi, wataruzukiwa umo bila hesabu. Qur'ani sura 40 aya 40. Bado Mungu akaona hapana, labda wanadamu wataona kuna mitume walikuwa na dini tofauti ya Uislamu. Qur'ani sura 42 akaeleza amekusieni sheria ya dini ile ile, sio zile zile aliyomuhusia Musa, Ibrahimu, Yesu, na ndio dini hiyo moja aliyokufunulia wewe Nabii Muhammad ambayo ni ya Uislamu. Kwa Mungu kaweka hivi ili mtu aje kusingizia, nilikuwa na wasiwasi kama hii dini ndio nao ni ya Ibrahimu. La, Mungu ameshaeleza Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, ila alikuwa mwongofu mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Sasa hiyo dini nyingine ukiileta lazima itakuwa na udhaifu tu kwa wanadamu. Nasema kwa nia nzuri, japo tukisema haya watu wanachukia, oh lele, oh Mwaipopo. Jamani, mimi nasoma aya, utanichukia bure. Nasoma maandiko ya Mungu, na maandiko ya Mungu hayahitaji palalile, yanahitaji ukweli. Ndio haya mimi nayasoma. Haya sasa utanichukia vipi? Ukinichukia utakuwa umenionea. Utakuwa umenionea kabisa ukinichukia. Lakini ukweli na usema ndio huu. Na kuna watu wengine wanaenda katika Ukristo, lakini wao wakienda katika Ukristo wakiuzungumza kule Uislamu kwa ubaya kabisa na uchafu. Sisi Waislamu wala maskini kimya, tunajua wanaosema ni dini ya Mungu, sio ya kwangu. Nichukie nini? Anachukia Mungu mwenyewe. Na akichukia Mungu umetafuta mgogoro na Mungu. Na kama umetafuta mgogoro na Mungu utakutana naye kesho akhera, wala Mungu hana shida na wewe hapa. Atakupa riziki. Mungu ni mwema. Mwenyezi Mungu huwapa riziki wema na waovu. Yeye anatoa tu, wala kigezo sio kupata duniani. Mungu anatoa tu kwa wema na wabaya wote anawapa. Lakini anajua kesho nitakukutana naye. Nikikutia mikononi utakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Sisi tunatulia tu. Kuna watu wanasema Muhammad alikuwa mchawi, Muhammad alikuwa na wanawake wengi mzinifu. Subhanallah. Muhammad, tunatulia tu. Tuambia Mungu kazi yetu sisi ni kusema, sio kumwaga damu, wala sio kutukana, wala si hatutukani Ukristo wala kumtukana mtu. La. Lakini sasa lazima tuseme na tulinde imani yetu na tutetee imani yetu, kama vile walivyotunga na wimbo wa Katoliki. Kuna wimbo wanasema, imani ya baba zetu na ya kweli Katoliki, tutailinda imara na kuishika kwa lazima, sote tulinde imani, imani iwe salama, imani iwe salama. Yani wanaimba wa Katoliki, imani ya baba zetu Na ya kweli Katoliki tutailinda imara, tutaishika kwa lazima. Wanasema utaishika imara imani yao, ni haki yao, lazima waishike imara. Na mimi Muislamu nitalinda tauhidi yangu inayosema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadir Rasulullah. Hayo matamko mawili lazima nitayalinda. Na Mungu kaweka mambo mazito katika majina ya mawili ya Mungu na Mtume. Wallahi, ukisema la ilaha illa Allah ni herufi 12 tuzihesabu. Andika la ilaha illa Allah ni herufi 12 tu. Muhammadir Rasulullah ni herufi 12, jumla herufi 24. Masaa ya asubuhi mpaka jioni ni masaa 12. Masaa ya jioni mpaka asubuhi ni masaa 12, jumla masaa 24. Kwa hiyo usiku na mchana unavyozunguka na kupumua, unapumua chini ya jina la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ukitaka usitake. Qur'ani unaanzia kusoma kulia inakwenda kushoto. Unapovuka barabara lazima uangalie kulia, umalizie kushoto. Watu wanaifuata Qur'ani bila kujitambua, wakitaka wasitake wataifuata tu. Ukifungua koki ya maji unaanzia kulia, unatoa kulia unapeleka kushoto. Kufunga ndio unafunga hivi. Mfumo wa Qur'ani umechukuliwa. Ukiangalia feni linazunguka kuanzia kulia kwenda kushoto. Qur'ani watu wanaikubali kidogo kidogo. Mzeni mzeni. Sawa eh? Mtakubali tu. Sasa hebu nisimame kidogo nikupe kipengele hiki. Muangalie huyu askofu. Huyu sio padri, huyu ni askofu. Anavokata viuno na mtoto wa kike. Wallahi ndio nakwambia ni hatari, ni hatari. Umeona? Sasa huyo ni askofu. Hivyo mkute shehe anafanya hivyo utasema huyu ni shehe. Umkute shehe anakata viuno na mtoto wa kike hata kama amevaa mwanamke baibui, utasema huyu ni shehe. Lakini huyu bado atakwenda kanisani na ataongoza misa. Sasa ukiyasema haya, baadhi ya watu wanachukia kwenye mitandao, wewe unauchukia Ukristo. Mimi nimeuchukia, mimi ndo nimecheza muziki hapo. Kacheza baba askofu. Kacheza askofu, sio mimi Mwaipopo. Kwa hiyo mtanihukumu bure, mtanichukia bure, mtanimaliza bure. Mimi nazungumza haki lillahi, sina chuki na imani ya mtu, wala sina chuki na dini ya mtu. Nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Siabudu mnachokiabudu wala nyinyi mtu abudu mnachokiabudu mimi. Khalas. Lakini kusema kwamba huku siko ni haki yetu. Hatumlazimishi mtu kwa Muislamu, wala tumtukani mtu, wala maneno kama unatengenezea wewe unataka kuvuruga amani. Amani ni vuruge vipi? Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuvuruga amani? Au mitume wote kwa Waislamu? Qur'an ndio imesema. Qur'ani ndio inatuambia Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume, dini ni moja, ni Qur'ani sio mimi. Sasa mnapotaka kunihukumu kwa hili, mnanionea. Mnanionea, nihukumuni kwa mengine, lakini kwa hili hamtendi haki. Na wala mimi sina ugomvi na mtu, ni mtu wa kawaida tu. Ama ndugu yangu Muislamu na usiye kwa Muislamu, unavyonitazama, kama tulivyosema tunaendelea na dua zetu. Leo ni Jumamosi, leo ni Jumaa, sorry. Leo ni Jumaa, tunaendelea na dua. Leo hii itafanyika dua. Tunafanya Jumatatu, tunapumzika Jumanne. Tunafanya Jumatano, tunapumzika Alhamisi. Tunafanya Ijumaa, tunapumzika Jumamosi. Lakini nieleze, naona kuna watu wengi wanashindwa kunielewa. Ndugu zangu, ni dua ni maombi. Na watu waelewe, dua lazima iwe na sababu. Ni sawa na wewe unaomba Mungu akupe mtoto, lazima uwe na mke. Kama huna mke, mtoto hutopata, usidanganye watu. Unaomba kupona, lazima unakula dawa. Kuna maradhi ambayo hayahitaji kupona, yanahitaji kutulizwa tu. Mfano kama sukari, pressure, kansa, ukimwi, figo zinapona. Sasa magonjwa yasiyopona ambayo hayaambukizi, unakula dawa huku tunamuomba Mungu ayaponyeshe, ayatulize, yasilete madhara kwenye mwili wako.
Ndio, lakini huwezi ukaacha dawa, tusiwadanganye watu. Hii ni dini ya watu wenye akili. Haiwezekani uache dawa eti useme niombeni tu dua, mimi nitazaa bila mke, au mimi nitapona ugonjwa wote bila dawa. Hapana. Ndio maana Yesu anaambia mbona Maka na Madina kuna mahospitali makubwa na watu wanalazwa. Ingelikuwa kwamba dua ndio inafanya mtu asile dawa, basi kule Maka na Madina asingekula dawa. Sole. Lakini dua ndio silaha ya muumini. La kwanza. La pili, watu watuelewe ndugu zangu, tunasema hivi kwa sababu tukizungumza haya kuna baadhi ya watu wanatupigia simu tukiwaeleza wanachukia. Oh, mbona ulisema hivi? Mbona unasema hivi? Hapana ndugu zangu, tueleweni na mtufahamu vizuri sana. Lengo letu ni zuri tu, wala sio kutukana watu. Wengine wanasema oh, hapana. Kuna watu kazi yao ni kueleza madhaifu ya watu au kuwaona watu wabaya kwa sababu hawafuati upuzi wao. Kama vile mimi au wewe kufuata yangu na uyataka, basi mimi nitakuhesabu mbaya. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Ni hesabu mimi mbaya kwa kuvunja haki za Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hesabu Mwaipopo mtu mbaya. Lakini kwa kuvunja, kwa kupinga mawazo yako wewe, wewe nani katika dunia hii? Au wewe nani katika Uislamu? Hata wewe kama nakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, nipinge tu, utakuwa bado uko sahihi. Lakini kwa naisemea Qur'ani, ukinipinga unapata dhambi. Na niwe naisemea Qur'ani kwa haki na msemea Mtume kwa haki, nisio natengeneza uongo ndani ya Qur'ani kwa maslahi yangu, natengeneza uongo ndani ya uso wa Mtume kwa maslahi yangu, nipinge na nikatae kabisa. Yes, nipinge wakati, kwa sababu nitakuwa ni adui wa dini badala ya kuwa mwema katika dini. Sasa kuna watu wengine wameumbwa hivyo tu, na kwa kweli kinachoharibu wanadamu wengi hasa sisi wa Afrika ni husuda tu, hasadi na husuda. Mwingine anasema wewe Mwaipopo unasema hivyo, unataka watu waje kwako. Mimi sihitaji watu waje kwangu. Mimi nazungumza ukweli. Ninazungumza ukweli kwamba dua tunazozifanya ni bure, ila mtu akiguswa anatoa sadaka. Na kiukweli sadaka ni kitu muhimu kwa mtu yeyote. Hata mtu ambapo anataka kutubu dhambi zake kwa Mwenyezi Mungu lazima aoneshe kutoa sadaka. Wengine kuwapa mayatima, wengine kujenga vituo vya yatima, wengine kujenga mashule, wengine kujenga madrasa na misikiti. Hiyo ni sadaka ya kuendelea. Sasa wewe unaumwa, mimi nimekwambia usitoe chochote, lakini basi hata nafsi yako haina aibu. Sikulazimishi, na kama huna, wallahi billahi talai, Mwenyezi Mungu atakuona huna, na Mungu hana shida. Lakini kama unacho, mashekhe tuna na watu wajue kwamba wasifikiri hizi dua tunazoziomba eti ikiombwa siku moja tu ndio unapona. Hapana, tusidanganye watu. Ndugu zangu Waislamu, mimi haya mambo siyataki. Tusidanganye watu, tutapata dhima. Enyi mlioamini, Mungu anatuambia kuweni wa kweli. Kwanza anasema Mungu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli na mthibitishe Uislamu wenu kwa vitendo. Sasa tutakuwa kila sehemu sisi ni uongo tu jamani, kila sehemu ni uongo. Sasa hii dini tunaonekana dini ya waongo sasa, kumbe sio dini ya waongo. Hakuna mtume aliyekuwa muongo kwa maslahi yake. Nasema hivi, nikikuombea dua, kama ukinipa sadaka yako na ukaona umefanikiwa yale yote ulikuwa unataka yafanikiwe kwa uwezo wa Mungu, wallahi billahi, hushindi wewe kuniletea pesa. Hushindwi kunipa pesa. Utanipa tu. Si umefanikiwa, kwani usinipe? Na sintokuwa na njaa tena. Lakini kileta tapeli tapeli, ulaghai ulaghai, uongo uongo, nitadanganya watano sita saba basi, lakini waliobaki wote wadanganye. Watu wanakili dunia leo. Kwa tunachosema kwamba dua tunaziomba bure. Mtu kama anahitaji kutoa atoe sadaka tu, na sadaka akiguswa hapangiwi, na kama anacho atoe, kama hana yeye atume jina lake, tutamwombea dua. Namba zetu za WhatsApp hizo, kwa watu walioko nje wote watatumia WhatsApp. Nipigie simu nieleze, tutakuombea dua, utatuma jina lako na matatizo yako na unatoka nchi gani. Baada ya hapo utatuma sadaka yako kwa M-Pesa yetu hiyo hiyo, hiyo ni Vodacom. Kama uko ndani ya nchi, tupigie simu kwa njia ya kawaida, tutakupa maelekezo mengine ambayo hujaelewa. Baada ya hapo, kwa simu ya kawaida, sio WhatsApp kwa ndani ya nchi, ila nje ndio WhatsApp. Utatuma sadaka yako kwa namba ya kawaida tu. La kwanza. La pili, dua tunaiomba kwa watu wenye matatizo ya kishetani. Kuna watu wako magerezani wanadhulumiwa, kuna watu wako nje watoto wao wanadhulumiwa, kuna watu familia zao kila siku zinagombana, kuna watu wana maradhi mabaya, kuna watu wana visukari maskini, kuna watu wana kansa, Kuna watu wako safarini, kuna kila aina ya dhiki. Na niwaambieni Waislamu, Mungu hawezi kuleta ugonjwa na akashindwa kuutoa. Mungu hawezi kuleta ugonjwa akashindwa kuutoa. Na la pili, Mungu ashindwi maarifa na shetani. Lijueni hilo. Mungu ashindwi maarifa na shetani. Hebu shaka tulete yale mafuta watu wayaone. Leta hata chupa mbili inshallah. Mungu ashindwi maarifa na shetani. Mungu atashindwaje maarifa na shetani? Yaani shetani kamuumba Mungu alafu Mungu ashindwe maarifa. Yaani kuku wa kwako wewe manati ya nini? Si unamsubiri tu atakuja kuingia kwenye kibanda chake unamkamata. Sasa watu tuelewe, usije ukafikiri eti ukiombewa dua siku moja tu basi utapona. Hapana. Kuna maradhi au matatizo mengine unaweza kuombewa dua hata kwa muda wa mwezi mzima. Mwingine hata siku mbili, mwingine hata siku moja, mwingine masaa tu dua, mtu anakuwa safi. Inategemea ni dua tunaomba dua ya aina gani. La kwanza. La pili, ndugu zangu, ni watu wenye maradhi ya kishetani, maradhi ya kijini. Kwanza, uchawi upo na wachawi wako, na uchawi unavuruga system nzima ya maisha ya mwanadamu. Ndio kazi ya uchawi, na ndio maana katika dhambi Uislamu unatuambia Mungu hatakuwa na msamaha siku ya Kiyama, ikiwemo na uchawi. Nikisema hivi mtu mmoja ananiweka kwenye maneno kwenye mtandao, oh, huko kote watu wanaofanywa uchawi na mashetani kwa Yesu ndio watakaofunguliwa, kwa huko kwa Muhammad hakuna kitu. Mimi sikuziwi, naenda kwa Yesu wako, wala sijasema Yesu afungui wewe au utajua wewe. Kama unaye Yesu wako anawatibu watu, peleka watu wako kwa Yesu. Niachie watu wangu wa Mwenyezi Mungu, wao watarudi kwa Mungu. Waislamu waombe, hawamuombi Muhammad. Ule ulijue sisi hatumuombi Muhammad. Wewe kama unamuomba Yesu, kamuombe Yesu wako. Mimi sikuziwi wala sikulazimishi kuja kwangu, lakini mimi nawazungumzia watu wangu wanaomuamini Mungu mmoja na Muhammad mtume. Hawa ndio nawaeleza haya, sio wewe ambaye kila ukicha unatukana watu mitandaoni, oh, Yesu ndo anajua, Yesu ndiye Mungu. Kama Yesu Mungu ni wa kwako wewe, sio mimi, usinilazimishe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naomba mlielewe hili. Kuna watu wana maradhi ya kichawi. Uchawi kwanza unavuruga maisha, unaweza kuwafitinisha familia yote, watu wakawa waelewani, familia nzima watu waelewani kwa ajili ya uchawi. Unaweza ukapata maradhi yasiyotibika, kusikia vichomi usiku, kuwa unatafuna meno, kukosa usingizi au kulala sana toka ofisini, kuchukiwa na watu, unatafuta kazi upati, maumivu makali sana ya miguu, au unasikia mgongo unauma sana kama vile kuna miba au kuna mtu kavunja mgongo. Na ukienda ukifanya vipimo hospitali vinaonekana, ukirudi kupewa dawa haifanyi kazi, ukienda unaambiwa kile hakionekani, linaonekana tatizo lingine. Au la kupata mikosi, mtoto wa kike haolewi, au mtoto wa kiume hukai na mke au huowi, au mgogoro ya wewe na mkeo kila siku isiyokwisha. Watoto kuto kufanya vizuri shule, walikuwa wanasoma vizuri lakini sasa wasomi. Aliwahi kuniambia ndugu yangu mmoja, nilikuwa Mombasa pale Nyali, nimalize, akaniambia Sheikh Mwaipopo, huyu mtoto wangu kamaliza standard 8 darasa la 8 wakati ule Kenya. Nimemtuma siku moja dukani, nikamwambia mwanangu, na akasoma shule ya kigalama kweli, zile academy international school zile. Akaambiwa nenda dukani, nenda ukanunue sukari, ukitoka pale nenda banda la gazeti unichukulie gazeti la tarehe 8. Mtoto akapita paka dukani akakuta sukari, baba kanituma kilo. Sorry. Mwenye duka akamwambia mwanangu, leo nimefunga nusu nusu, nikupe nusu mbili. Yule mtoto akasema kainama, akasema hapana. Baba akaniambia kilo moja, akarudi nyumbani. Baba, dukani nimekuta kilo hamna, ila nimekuta amefunga nusu nusu mbili. Angalieni akili za huyu mtoto. Angalieni, na mtoto anasomesha kwa shule ya gharama babake. Kamaliza darasa la 8 Kenya. Baba akamwambia mwanangu, umemaliza darasa la 8. Hujui kuwa nusu na nusu ni kilo baba? Kachukue nusu mbili, hiyo ndio kilo. Nachukua shilingi 20 hii ya Kenya, upitie banda la gazeti, unichukulie gazeti la tarehe 8. Mtoto paka banda la gazeti nani? Pale duka la sukari. Baba amesema nipe hizo nusu nusu mbili. Akapewa. Yaani umri ule hajui kama nusu na nusu ndio kilo. Akatoka paka banda la gazeti. Baba amenituma gazeti la tarehe 8.
Mwenye gazeti kaambia, mwanangu, la tarehe 8 limeisha, yamebaki ya tarehe 4 4 tu ya juzi. Mtoto akainama akasema, baba alisema nusu na nusu ni kilo, na hapa magazeti yamebaki ya tarehe 4, kwa hiyo nikichukua mawili 4 na 4 ni 8, akijaribika kitu nipe mawili ya tarehe 4 4. Akachukua kampa, kampelekea baba yake, akasoma la tarehe 4 na mwanangu, nimekutuma la tarehe 8, vipi baba? Mtoto akasema, wallahi baba uliniambia nusu na nusu ni kilo na 4 na 4 ni 8, kwani kimeharibika nini baba? Mbona una matatizo baba? Baba ananiambia mwanae. Na yule mtoto sio kilaza, mtoto ana kichwa kizuri na anaenda shule kama kawaida. Kumbe yule mtoto anachezewa na shetani, min sharri waswasi nas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinati wan nas. Yule mtoto anachezewa, wallahi billahi. Kilichomsaidia ni mafuta haya. Mafuta tunayosema ni haya hapa, na nafikiri unayaona ni mafuta hatari sana. Naposema hatari ujue ni hatari. Sasa kama Mungu atakujalia utapata mafuta haya. Kuna watoto wengine wamefumkia kunywa pombe, kuvuta bange, kula malungi. Msifikiri haya mambo Waislamu ni ya kawaida kawaida tu. Kuna mtu mwingine akafumkia uzinifu, akipata hela tu ye yuko bana wanawake. Hili jambo amekwisha kuniambia mimi kijana mmoja Kahama, wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa na Mungu ni shahidi na niko hapa. Kaja kijana handsome boy ananiambia, shehe, mimi nina wake wawili nyumbani kwangu, lakini kila siku lazima nizini na mwanamke. Hata kama sina hela, mimi nikimtongoza mwanamke tu atachukua hela yake benki, ataenda akatoa kwenye ATM, atachukua chumba nikamzini, tukimaliza basi mimi narudi nyumbani. Na nikienda kwa mwanamke huyo nikimzini, samahani asha kumsibatusi, nacheza goli 3, watu wazima lugha kikubwa, 3, nafunga goli 3. Nikitoka kule nikija kwa mke wangu nyumbani usiku, wala hawezi kujua chochote, nacheza goli 3 na nafunga. Na asubuhi yani ananiambia siku moja, shekhe, niko msikitini nasali, nasikia hisia ya tendo la ndoa la kumwingilia mwanamke ndani ya ibada. Kumbe yule bwana uzinifu wote ule maskini, kumbe ana jini mahaba, kumbe ana shetani uko ndani ya mwili wake anayemtesa. Tukamtoa shetani kwa kutumia mafuta haya. Yule bwana baada ya wiki mbili mzima wa afya. Mtu mwingine Arusha kanijia mimi, mwanaume balobalo shababi, kila akilala usiku anaingiliwa kinyume na maumbile na jini. Sasa hivi vitu watu watapinga tu, wao watu wanapinga tu, watu wasiojua, uchache wa elimu ya dini, elimu ya mazingira na kujua mambo ya viumbe. Kwa matatizo hayo yote yapo. Unaweza ukajikuta watoto walikuwa wema wakawa wabaya ghafla. Watoto walikuwa na afya wakawa wamekonda ghafla. Watoto kulia ndani, maradhi yasiyokatika. Ukishika hela yote inagawanyika kwenye maradhi, fiti na majungu yanaibuka. Kwa unasikia vitu vinatembea mwilini, kuota ndoto za kutisha. Mtoto wa kike kila ukizaa mtoto anakufa, au kila ukibeba mimba inatoka, kila ukibeba mimba inatoka. Tendo la ndoa ukiingiliwa na mumeo unasikia maumivu makali, lakini usiku unaota unafanya tendo la ndoa na mwanaume usiyemjua. Na asubuhi unaogopa kumwambia mumeo, ukimwambia tu nongwa. Mwanaume anakuambia una hawala yako ndio unamuota yeye. Kumbe maradhi maskini ya Mungu. Ama maradhi yote yapo. Na wanaume na wao wote hivyo wanaingilia. Sasa watu lazima wafike sehemu wajue Mungu hakuleta matatizo. Hakutuumbia sisi maradhi na matatizo au shida. Shida zote zinatoka na mitendo ya mikono yetu sisi wenyewe, washirikina, wachawi na mashetani. Wabaya kabisa hawa. Kwa hiyo mafuta haya kama Mungu atakujalia utayapata. Kwa kweli yatakusaidia sana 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 kuliko sana. Sizungumzi biashara, sio biashara hii. Na ndio maana sitaki mtu akasema shehe mafuta bei gani? Anipigie simu anieleze tatizo lake ndio nimpe. Vinginevyo simpi mafuta. Watu wengi wamekuwa wanalaumu, osha hata nikupe mafuta ukaumize watu. Nikupe mafuta ukaumize watu. Alafu mimi ni masuhulia kesho mbele ya Mungu. Kwa ndugu zanguni, watu wa nje mtanipigia simu kwa namba hiyo ya WhatsApp. Wa ndani ya nchi mtapiga simu yangu ya kawaida. Na tunasafirisha mafuta yetu kutumia kwa DHL. Unapokuja kwenye mafuta lazima utalipia gharama, kwa sababu ni very very expensive mafuta. Mafuta haya yanatoka Palestina kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas. Pembeni ya ule msikiti wa Baitul Muqaddas iko miti ambayo ndio inatoa mafuta haya ambayo ya Mungu ameyataja katika Qur'ani surati Nur. Sasa ukimwambia hivyo baadhi ya mtu anakuambia nielekeze Nipigie picha nitamtuma ndugu yangu Palestina. Wewe unafikiri kila mtu anaingia pale? Jamani, sisemi kwamba nawatisha. Kama mnao ndugu zenu Palestina, waulizeni. Dunia ni kijiji. Waulizeni tu kama mnao ndugu zenu kule. Kwa hiyo mimi nafikiri ni maneno machache yanakuwa ni bora yenye kueleweka. Nimwombe Mungu atukubalie dua zetu zinazoendelea, na ndio maana unaona kila wakati tuko kwenye visomo na dua. Zipo dua za mchana, vipo visomo vya usiku, kwa sababu Mungu lazima tumlilie, tumbembeleze. Na narudia tena, narudia tena, unapofanya kazi ya tiba lazima uzingatie mambo yafuatayo. Kwanza, tamaa. Tamaa ndio inatuharibia watu wengi. Sisemi hivi jamani ili watu waone mimi mcha Mungu au mimi sina tamaa. Binadamu yeyote anayo tamaa. Unaweza kununua gari ukaona ili halifai, ukaona kubwa, ukaongea, ukajenga nyumba ukaona haitoshi. Ndio binadamu wote wameumbwa hivyo, ila kuidhibiti nafsi. Na ukifika wakati brother wa kupata, hakuna wa kuziwia nguvu za Mungu. Mungu akisema sasa fulani unapata, hakuna mtu wa kuziwia nguvu zake. Mnapata shida tu bure Waislamu. Turudini kwa Mungu. Mungu ndio anayeweza akatupa sisi maisha, sio shetani. Hapa tunapambana namna kumuondoa shetani. Mungu akisema sasa mja wangu naleta neema kwako, hakuna mwanadamu kuzuia nguvu za Mungu. Hata huyu hakuna. Kwa hiyo ninachokisema Waislamu, kumlilia Mungu kwa utaratibu maalum si jambo la mchezo, si kitu cha mchezo. Inatakiwa tumlilie sana Mungu. Mungu hakutuleta sikuja kututesa hapa. Mungu katuleta tufanye ibada, na wallahi nakuapieni, ukiangalia syllabus na system ya Uislamu sio dini ya dhiki dhiki. Hata siku moja msidanganye watu. Hizi ziki zote tunazipata kwa viburi vyetu vya kutokufuata dini. Na ndio maana Mungu akasema watu watoe zaka. Kwani zaka anasema wapewe nani? Si hao watu wasiokuwa nacho. Sasa ukishampa mtu zaka atakuwa na taabu tena huyo. Na huyo anayepewa zaka afanye biashara, ainuke, ampe mwingine. Je, dhiki inaweza kawepo kama Uislamu kitawala? Kwa matatizo yote mnaona duniani kwa sababu ya watu hawataki dini. Takupeni mfano kidogo, mziangalie nchi ambazo japo kwa kusimamisha Uislamu, lakini zina mifumo ya Kiislamu, zinaheshimu Uislamu. Iangalieni Libya ya Gaddafi, iangalieni Omani, iangalieni Saudi Arabia, iangalieni Qatar, iangalieni Kuwait. Hizi ni nchi za Kiarabu. Iangalieni Dubai, Emirates. Wallahi billahi tallahi, unaweza ukashangaa maisha ya Waarabu. Unaweza ukashangaa maisha ya nchi za Kiarabu. Mimi nimefika, kuna maeneo ukifika Ulaya wanasubiri. Ulaya wanasubiri. Nini? Wana mifumo mizuri ile ya Kiislamu ya kutoa zaka. Matajiri wanaoangalia maskini, na hasa mwezi wa Ramadhani. Kwa huo ndio mfumo wa dini unaondoa umaskini, na sifa ya dini ni kuja kuondoa umaskini, kuwafanya watu wote wafanye ibada kwa wasaa. Ilifikia Libya mpaka maskini anatafutwa. Ilifikia Libya mtu atakiwa amesoma anapata mshahara bila kufanya kazi. Ilifikia Libya serikali inakupa mke, unachagua mke na kulipia. Ilifika Libya nyumba ya kulala unapewa na serikali. Hata mkiangalia Kuwait, Qatar, kombe la dunia limefanyika hiyo. Hizo nchi za Kiarabu. Si kombe la dunia limechezwa. Mliona mambo waliyofanya Waarabu ni matusi yale. Pesa ilivyofanya kazi. Sasa nini? Uislamu ndio dini inayotaka watu waondoke kwenye umaskini, lakini watu hawataki kuelewa. Ukisema watu wanakuambia tunataka demokrasia. Watu wakitaka wazini, wafanye liwati, ndio watu wanayataka. Sasa Mungu ataleta maisha. Mungu ataleta maisha. Sasa hivi pako angalia nchi ya Omani imeanza kuharibiwa na watu wanaotoka huko Afrika wanakwenda mlo na haribu nchi. Na ndio maana unaona baraka Omani sasa hivi inaanza kuondoka. Watu wanaanza kulia njaa. Wallahi billahi. Zamani miaka 15 20 iliyopita Omani hakuna mtu anayelia njaa. Watu na pesa. Neema Mungu anaiondoa kidogo kidogo. Kwa ndugu zanguni Waislamu, ninachokuelezeni ndio haki. Sisemi kwamba mimi ni malaika. Hata mimi ni binadamu ninao madhaifu, lakini lazima niseme, tunapojikita kwenye hizi kazi, jambo la kwanza, usiwe mtu wa tamaa. Usiwe mtu wa kupenda kutamani wanawake wanaokuja kwako kutongoza tongoza. Usimame kiamu lail. Ufunge Jumatatu na Alhamisi. Usali nyuma ya imamu kwa wakati. Ujitahidi kujibana na kuwa na sifa ya uchamungu.
Na usiwe mtu wa tamaa. Ukiona mtu kaja na Benz kwako kuombewa dua au kutaka dawa fulani, unaona yeye sasa hii dawa, haya mafuta huwa na wapa watu kwa $10, huyu ngoja nimwambie $100. Shekhe, umekuja chupa hii ni $100, lete. Wallahi Mungu hapendi, ni dhuluma. Wewe mpe tu kwa dola ile ile, hata kwa tajiri bilioni ampe tu bwana, hii ni $10 nipe. Akikupa akienda kupona, atakuja mwenye, Mungu atamtia imani, atakuja mwenye na gari yake, shekhe, ile chupa ya mafuta ulinipa kwa $10, wallahi nimepona, nakuletea $100,000 hii hapa. Jenga nyumba, panua kituo chako cha kufanya watu dua, ongeza kituo cha dua, wallahi bila nakwambia, anakupa. Na watu wasifikiri kwamba kila anakaa Ulaya au anakaa Uarabuni ni tajiri. Ndio akili zetu za Afrika huku. Mtu anaweza kapiga simu, niko Ulaya, niko Marekani, niko Ulaya, niko Arabuni, anaona hapa hapa, shekhe, $500 tuma. Wengine akitumiwa $500 anazima na simu na dawa amtumii, au anamblock. $500 hiyo anatuma. Sasa ukiuza $500, ni kweli zipo dawa za gharama, lakini si kila dawa $500. Lazima uangalie labda gharama ije kwenye kutuma, na kutuma dawa haizidi $100. Wallahi bilahi, mimi ndio natuma dawa kila siku. Natuma Marekani, Uingereza, Ufaransa, Omani, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Dubai, kote natuma. Natuma kila siku iendayo kwa Mungu, chini ya mara tatu mara nne. Hakuna gharama ya zaidi ya $100. Hamna. Labda ikizidi sana 150 kuwe na kibali kama kuna dawa zile za miti. Lakini kama ni mafuta tu ni $100 tu kutuma mpaka mlangoni unaletwa na DHL. Sasa utamwambiaje mtu $500? Kwa ni tamaa. Kwa ndugu zanguni, hatuwezi kupata maisha kwa tamaa au kwa matatizo ya watu ndio yatupe utajiri. Hapana. Hicho hicho kidogo tu tuwape watu haki zao. Mtu anapougua kwanza akishavurugikiwa mipango yake. Niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Utapata mambo mengi katika channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Mwisho wa kipindi ndio wahadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.